Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Tupige siasa kidogo leo, kwa sababu mara nyingi sana nimekuwa nikikuletea stori za burudani zaidi, yes, za mastaa na muziki pamoja na issue kama hizo. Sasa hivi labda kidogo tupige kidogo siasa kidogo. Sawa. Kinachoendelea sasa hivi Tanzania ni mvutano kati ya wanasiasa wawili wakubwa sana. Wa kwanza ni mbunge wa Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa, of course kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na wa pili ni msemaji ama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anaitwa ndugu Hamphrey Polepole. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni majibizano ama kujibizana kati ya Peter Msigwa pamoja na Hamphrey Polepole. Lakini chanzo cha yote haya ni hukumu ambayo ilitolewa na hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kuwahukumu viongozi kadhaa wa Chadema, si ndio, kwenda jela ya miezi kadhaa ama kulipa fine. Fine ambayo hiyo ndiyo imeleta maneno yote haya. Jumla ya kiasi ambacho viongozi hawa wa Chadema walitakiwa kukilipa ili waweze kuepuka kifungo hicho na 50, kitu ambacho kiliwafanya wanachama na wapenzi wa chama hicho kuanza kujichangisha kutumia mitandao kuhakikisha kwamba hicho kiasi kinapatikana ili kuweza kuwanusuru na kifungo cha miezi kadhaa cha hao viongozi ambao kulikuwa kuna wabunge lakini pia na mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe. Sasa katika michango chango hiyo kuna pesa ambazo zikapatikana na wakapata nafasi ya kuwatoa baadhi ya viongozi hasa wale wa jinsia ya kike kwa maana ya viongozi wa kike, lakini michango ikawa inaendelea kuchangwa katika mitandao kwa ajili ya kuweza kufanikisha kuwatoa viongozi wa kiume ambao walikuwa wamebaki akiwepo Mchungaji Peter Msigwa. Sasa inavyosemekana ni kwamba Rais John Pombe Joseph Magufuli yeye alijitolea kulipa faini ya Mchungaji Peter Msigwa ili mchungaji huyo ama kiongozi huyo aweze kunusurika na hicho kifungo, lakini inavyoonekana sasa ni hicho ni kitu ambacho labda pengine Peter Msigwa hakukipenda sana. Japo hiyo ama kiasi hicho ndicho ambacho kimekuwa nusuru yake ya kutoka gerezani pale katika gereza la Segerea ambako yeye pamoja na mwenyekiti wake Freeman Mbowe wametoka mapema leo asubuhi. Sasa Mheshimiwa Rais alimtuma katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Hamphrey Polepole pamoja na mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, yes, anaitwa Mr. Gerson Msigwa kwenda kulipa hiyo pesa ili kuweza kumnusuru Mchungaji Peter Msigwa na kifungo hicho. Sasa maneno maneno yameanzia hapo baada ya kuonekana katika mitandao kumekuwa kuna mvutano hapa na pale, watu wengi wamekuwa wakijadili sana kuhusiana na hilo, na watu wengi walikuwa hawajui uhusiano wa kifamilia ama wa kindugu kati ya Mchungaji Peter Msigwa pamoja na Rais John Joseph Pombe Magufuli, kitu ambacho sasa kimemfanya Mheshimiwa Hamphrey Polepole leo apate nafasi ya kuzungumza. Lakini kabla sijakuwekea video ya Mheshimiwa Hamphrey Polepole akitoa ufafanuzi kuhusiana na huo mvutano ama mjadala mrefu ambao umekuwa katika mitandao leo. Hii ni video ya Mchungaji Peter Msigwa ambayo amefanya press leo baada ya kutoka gerezani pale Segerea na kulalamika sana ama kuzungumza sana juu ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Hamphrey Polepole na namna ambavyo amekuwa labda pengine akiandika katika mitandao ama akizungumza labda pengine na watu wengine kuhusiana na yeye kuhusishwa kupeleka hizo pesa gerezani na kuweza kumnusuru kifungo hicho Mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa mjini. Hii hapa ni video ya Mchungaji Peter Msigwa.
Nje kuna kamera, wakati juzi wakina Halima wanatoka kamera hazipo. Zimetoka wapi? Natoka nje wanataka kunipiga kelele, nikasema mnirudishe gerezani mimi sitaki. Wayo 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 wayo. Nataka nimwambie Polepole. I cannot be reduced to that level. Mimi ni mtu nayejitambua. I know what I'm doing.
Mtazamaji, hiyo ndio video sasa ya press ambayo kaifanya mapema leo Mchungaji Peter Msigwa baada ya kutoka gerezani pale Segerea, na amezungumza vitu vingi kidogo, lakini nadhani kikubwa ambacho amekikazia sana ni uhusiano wake yeye na Rais John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia na namna ambavyo Hamphrey Polepole ameingia kwenye hili swala, na ndio kitu ambacho Peter Msigwa amekuwa akikihoji hapo. Sasa Haya yote yamesababishwa na nini? Ama majibu haya ya mchungaji Peter Msigwa na hiyo jazba ambayo amekuwa nayo katika hiyo press yamesababishwa na nini? Yamesababishwa na video ambayo katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Hamphrey Polepole ame release kupitia kwenye Instagram account yake, na nimeona imetembea sana katika Instagram account nyingi, akitoa ufafanuzi wa kwa nini yeye alihusika moja kwa moja katika ishu ya kusaidia kumtoa gerezani mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, lakini pia uhusiano wa kindugu ama wa kifamilia kati ya Rais John Magufuli pamoja na mchungaji Peter Msigwa.
Nimefuatilia kwa kina kuhusu mjadala ambao unaendelea mtandaoni unaomhusisha Bwana Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, ambaye ametoka siku ya leo gereza la Segerea baada ya kulipiwa faini ambayo pia imemnusuru kwa maana hiyo na kifungo kama ambavyo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilikuwa imemhukumu. Nimeona nitoe ufafanuzi mdogo. Moja, napenda ifahamike ya kwamba aliyemlipia faini Mchungaji Msigwa ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini amemlipia? Ni kwa sababu, kwa wale ambao hawafahamu, maanake wakati mwingine kila mtu anachukulia kila kitu ni siasa. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, binti yake wa kuzaa mwenyewe ameolewa na familia ya Mchungaji Msigwa. Kwa lugha nyingine, ndugu John Pombe Joseph Magufuli ni mkwe wa Mchungaji Msigwa. Familia ya Msigwa imeketi na yenyewe imekuwa ikihangaika kuchangisha fedha za kumnusuru na kifungo Mchungaji Msigwa. Habari hizi zimezungumzwa kifamilia na zimemhusisha ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye siku ya leo kama sehemu ya familia alitoa mchango wake na akawatuma wasaidizi wake, mimi nikiwa mmoja wapo, kwenda kuweka utaratibu mahakamani na benki na hatimaye gereza la Segerea ili kuweza kumtoa mwanafamilia wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni Mchungaji Msigwa. Na ni bahati mbaya sana kwamba jambo hili limechukuliwa kisiasa. Ndugu Magufuli ni binadamu kama binadamu wengine, ni baba, ni mwanafamilia. Sasa kama ndugu Msigwa hakutaka kutambua aliyemsaidia ni nani, ama kama wapotoshaji mimi nitawaita, wanataka kulibadilisha jambo hili na kuleta habari nyingine. Na tumekamilisha zoezi la kumtoa ndugu Msigwa leo. Ushahidi uko bayana kabisa, muda ambapo tulilipa pesa anayodaiwa ndugu Msigwa benki na muda tuliopata kibali kutoka mahakama ya Kisutu. Ningependa kusema ndugu Magufuli anaamini maendeleo hayana chama, lakini pia inapokuja changamoto za kimaisha na kifamilia, ndugu Magufuli pia hakutizama itikadi yake. Ndugu Magufuli anafahamu ndugu Msigwa ni mtu wa chama kingine, lakini hii haiondoi udugu na umoja wa familia ambayo wao wako pamoja. Ndugu Magufuli ametimiza wajibu wake kama mwanafamilia, na ningependa ujumbe huu waende watu wote wenye dhamira njema na mapenzi mema kwa nchi yetu. Tusigeuze itikadi za kisiasa kama uwanja wa mapambano. Tukumbuke maendeleo ya kweli hayana chama. Asante.
Mtazamaji, hiyo ndio vita ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao mbalimbali, inaendelea na mjadala ni mkubwa sana katika sehemu mbalimbali kwenye vyombo vya habari pamoja na sehemu zingine kadha wa kadha. Ni vita ya maneno kati ya mbunge wa Iringa mjini mchungaji Peter Msigwa pamoja na katibu mwenezi ama msemaji wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mheshimiwa Hamphrey Polepole. Sijajua wewe mtazamaji una mtazamo gani kuhusiana na vita hii ya maneno? Unadhani pengine itaishia wapi? Unadhani pengine alichokifanya Hamphrey Polepole kwa Peter Msigwa ni sahihi? Je, na hicho ambacho Peter Msigwa anajaribu kukijibu ama anajaribu kukiaddress, je, na chenyewe ni sahihi? Acha comment yako ama acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates kama bado hujafanya hivyo. Usisahau pia kubonyeza alama kengele kwa sababu ni muhimu sana, hiyo ni bell notification. Lakini pia cha msingi, tafadhali sana usisahau kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki, na hii ni Showtime Updates.